Karibu mtazamaji wa Mawengi TV. Ni siku nyingine tena tumeweza kukutana, natumai tu wazima wa afya. Lengo na mazumuni la Mawengi TV ni kuweza kukuhakikishia na kuletea habari zote ambazo zinatukia ndani na nje ya nchi, lakini hasa hasa kubwa bado tunazidi kuangazia joto la siasa nchini Tanzania. Tukiwa tunaelekea mwezi Oktoba, mwezi wa uchaguzi. Mambo ni mengi kweli kweli, ndimi ni nyingi kweli kweli ambazo zimekuwa zikisikika nje. Sauti ni mbili, wengine wakisema no reform no election, wengine wakisema Oktoba tunatiki. Sasa sisi Mawengi TV tuko hapa kuweza kukuletea maoni pamoja na mtazamo mbalimbali wa viongozi wa vyama vya kisiasa. Na leo tumeweza kubahatika kuweza kukutana na Peter Kilomba ambaye yeye alikuwa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa mkoa wa Tabora, kwa sasa tunasema ni mstaafu amestaafu. Tutakwenda kuzungumza naye kuhusiana na mustakabali mzima wa chama chao kuelekea kampeni yao ama kuelekea kauli mbiu yao ya no reform no election, na vile vile tutakwenda kupitia mambo mengine mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea ya kisiasa, ambapo tunaona muda si mrefu sana tumeweza kumsikia mwanachama kutoka Chama cha Mapinduzi CCM kwa maana ya Josephat Gwajima, wengi wamekuwa wakimfahamu kama askofu, ameweza kutoa speech yake ama taarifa yake kwa umma kuhusiana na sakata zima lile ambalo kwa likiendelea baina yake na chama chake, na kuna mambo mengi ameweza kuyazungumza, tutakwenda kuyazungumza hapa na Peter Kilomba. Mimi ni Goodluck Muhete, ungana nasi. Lakini nikukumbushe tu bana, unapofika Tabora ukitaka kuweza kufika sehemu nzuri kwa ajili ya kuweza kupata chakula kizuri, chakula safi ama kupata sehemu iliyopumzika, basi fika JM Hoteli. Ni hoteli nzuri, hoteli ya kifahari na ni hoteli yenye hadhi safi kabisa, mandhari mazuri yaliyotulia kwa ajili ya wewe kuweza kupumzika na kuweza kurefresh kabisa ubongo wako na akili yako na mawazo yako kuweza kukaa sawa kabisa. Basi ukifika Tabora watafute JM kwa chakula kizuri, chai asubuhi kunapata chai nzuri kabisa, chakula cha mchana kizuri kabisa, hali kadhalika vile vile hata chakula cha usiku kizuri. Lakini kwa wale ambao wanapenda kufanya mikutano ya hapa na pale ama parties ndogo za kuvalishana pete za uchumba, pati nini, kumbi zipo, mikutano mbalimbali unataka kufanya, kumbi zipo. Fika JM Hotel wako Tabora, wanapatikana mjini mkabala kabisa na stendi ya zamani, utawapata kwa uzuri kabisa. Bwana Peter, mambo vipi bwana?
Salama, vipi hali?
Njema kabisa, mambo yanakwenda kwa uzuri, mambo yanaenda vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu. Mambo yako vizuri.
Chadema huko mambo wanasemaje?
Mambo yako vizuri na tunaendelea kupambana na kile ambacho tunaona kabisa taifa limekabili Chadema kwa maana ya Chama cha Mapinduzi kupitia serikali inayoongoza kwamba wanatukabili sisi Chadema ambao ni chama kikuu cha upinzani, lakini tunaendelea kukabili vita hiyo na tuna uhakika kabisa kwamba lazima tushinde.
Kwani unasema wanawakabili ama kulingana na sekeseke zinazoendelea?
Sekeseke zimekuwa nyingi kila kona, hakuna jambo lolote leo unaweza ukamaliza masaa 24 bila kuzungumzia chama kikuu cha upinzani kwa maana ya Chadema, na hii ni kwa sababu ndio chama ambacho kinagusa mioyo ya watu takriban wa Tanzania wote.
Naam, Kilomba tuanze hapa. Jana bana, pasina shaka kulikuwa kuna kesi ambayo ilikuwa ikiendelea ambayo inamkabili mwenyekiti wenu wa chama taifa kwa maana Tundu Antipas Lissu. Na mwenendo mzima wengi walitarajia kwamba kesho ndo jana kwamba I mean ndo ilikuwa ni tamati ya kuweza kufahamu kama kesi inakwenda mbele ama shauri inafutwa, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo. Hii mmepokea vipi kama wanachadema?
Jambo la kwanza naweza kusema ni kweli kabisa kwamba Watanzania takriban asilimia kubwa sana tulifikiri kabisa kwamba mahakama kesho jana ingeweza kuwa imejielekeza kwenye haki kwa maana ya kuona hakuna sababu ya kuendelea na kesi kwa sababu kesi ile ni ya kisiasa na kesi ile ni ya uongo. Lakini pia niseme kwa kuwa makamu mwenyekiti wetu wa chama bara Mheshimiwa John Heche ameweza kufafanua vizuri. Sasa mimi binafsi nachoweza tu kusema ni kwamba kwanza napongeza hatua ya jambo ambalo alizungumza vizuri sana kwa upana, kwa weledi Mheshimiwa makamu mwenyekiti kwamba jana kama taifa tulikuwa tunapata kidogo msingi na kupata elimu kwa wale tusiojua masuala ya kisheria, lakini pia tumeadvance mambo mengi sana kupitia makamu mwenyekiti wetu wa chama taifa kwamba amejaribu kutoa elimu ya kimahakama. Watanzania wameona namna ambavyo sasa mahakama zinaminya haki. Sasa hata ule muhimili ambao ni mmoja kati ya mihimili mitatu kwenye nchi kwa maana ya bunge, serikali na mahakama, kwa siku ya jana Watanzania wengi wamevuna uhalisia kabisa kwamba uminywaji wa haki upo. Sasa Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama taifa bara Mheshimiwa Heche alieleza kwa mapana makubwa sana kiasi kwamba sihitaji kuharibu ladha ya namna ambavyo makamu wetu mwenyekiti aliweza kutoa elimu. Unajua tunachojivuna katika chama chetu ni kwamba mtu mmoja katika Chadema ni sawa na wana CCM 100. Kwa Sababu kule ni sehemu ya watu wengi wasioelewa. Sasa unaweza kuona kwamba mwenyekiti wetu wa chama taifa nguli kabisa wakili msomi, jinsi ambavyo anatoa elimu kwenye mahakama kila ambapo tarehe inapoapili ya kesi yetu. Lakini pia utamwona makamu mwenyekiti huku nje kwamba namna gani pia anaendelea kutoa elimu ya uraia ya kwa nini sasa tunapaswa tubadili mifumo yetu ya kiuchaguzi kwa maana ya msingi mama wa katiba, ili taifa liweze kupata viongozi ambao watawajibika kwa wananchi na wananchi waweze kuwawajibisha viongozi pale ambapo watamisbehave namna ya kuweza kuongoza taifa.
Na Kirambo umezungumza na kuweza kuelezea kufanya summarization ya kile alichokisema makamu mwenyekiti, halikadhalika na mwenyekiti mwenyewe pale mahakamani. Tuliona moja ya vitu alivyokuweza kukizungumza ni pamoja na kusema kwamba kesi aliyopewa imekaa kisiasa. Jana tumemsikia na makamu mwenyekiti kupitia kipindi cha jana na leo aliweza kuzungumza, lakini halikadhalika alipotoka mahakamani aliweza kuzungumza kwa nini Chadema mnaonekana kwamba kuamini kwamba kesi hii CCM wako nyuma yake.
Kwanza ni muhimu ikafahamika kwamba serikali ndio iliyomshtaki mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa na imemshtaki kwa hoja ya kuzungumza maneno tu ya no reform no election. Sasa unaweza kujifunza kwamba kwa nini kesi hiyo ni ya misingi ya kisiasa. Mosi, kauli ile alitoa akiwa kwenye kikao kabisa na waandishi wa habari, na nikumbuke kabisa tukiwa katika kipindi ambacho kama chama kinahitaji sasa kwenda kwa wananchi katika kwenda kutoa elimu ya kwa nini no reform no election, na amekamatwa akiwa kwenye ziara ambayo ya kitaifa ilikuwa inaendelea kule nyanda za juu kusini. Kwa hiyo kakamatwa kule kaletwa, lakini utaona mpaka jana. Lakini kabla ya jana ni kwamba kumekuwa na danadana za kitu kinachoitwa kukamilisha ushahidi, jambo ambalo hata mtu ambaye anajua kusoma tu na kuandika kuhitaji di mbili, yani kutafuta ushahidi wa anachokifikiri wenyewe, sababu kumshtaki mtu, wewe ndio umemshtaki na wewe ndio mlalamikaji, means lazima uwe umeshajua umemshtaki kwa jambo gani na ushahidi unatakiwa kutoa wapi. Sasa jambo hili linakuwa kisiasa kwa sababu tunaona kabisa na jana tumeshuhudia kwamba hakimu anakili kwamba hoja zinazotolewa na mshtakiwa ziko sawa sawa, lakini yeye anashindwa kufanya maamuzi yoyote kwa sababu anahitaji kupokea maelekezo. Kwa ni mahakama ambazo zinapokea maelekezo. Sasa ni nani yuko juu ya mhimili wa mahakama? Tunaona kabisa aliyoko juu ya mhimili wa mahakama ni serikali. Nani ni mtu wa mwisho kwenye serikali? Tunaona kwamba ni rais. Rais ni nani? Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hili jambo halihitaji shule kubwa sana kujua kwamba limekaa kisiasa. Kwa hiyo ni kwa sababu tu mahakama inasubiri maelekezo, na tunayaona haya mambo kwenye mahakama, tunayaona haya mambo kwenye majeshi yetu ya ulinzi, kwa mfano jeshi la polisi. Ukipata kesi jambo lolote mkiwa mnajadili, utaambiwa subiri nipate maelekezo kutoka mamlaka ya juu. Sasa ukijiuliza haya mambo sasa leo kwenye mahakama ni mamlaka za juu, lakini tunaona kabisa ule muhimili wa mahakama na muundo wake. Ndio maana pasipo na shaka kabisa kwamba jambo lile limekaa kisiasa na ile kesi ni ya kisiasa, na sisi tunaamini kwa sababu sio mwanzo. Sisi tunakumbuka kwa chama chetu sasa tunapata experience mara mbili kwamba tulipata kesi yenye kufanana na hiyo ambayo alikuwa nayo aliyekuwa mwenyekiti wetu pia wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, alishtakiwa kwa ugaidi.
Philemon Mbowe.
Lakini mtakumbuka kwamba kesi ile imekwenda, wamemsumbua kwa kesi ya bure ya uongo takriban miezi 8, na mwisho wa siku DPP akasema hana haja ya kuendelea na kesi na ikaondolewa. Kwa hata hii tunaamini tu kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya mgombea wake, kwa sababu ikumbukwe kabisa kwamba mheshimiwa mwenyekiti Mheshimiwa Lissu ndio mtu pekee aliyekuwa ametangaza nia ndani ya chama. Kwa hiyo kimsingi tunafikiri kwamba ni moja kati ya watu ambao ndio washindani. Lakini pia ikumbuke ni mwenyekiti wa chama taifa. Kwa ndio pia mwenye chama ambacho chenye nguvu, chenye wanachama wengi kuliko chama chochote kwenye nchi hii. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba washindani wetu wanajaribu kutumia nguvu kubwa hiyo ya kisiasa, kwa sababu ndio wenye mamlaka, ili kuhakikisha wanazuia nguvu ya mpinzani wake ambaye ni Mheshimiwa Lissu chini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini tunaamini hata hizi vuguvugu zinazoendelea zote tutakwenda kushinda.